Imegawanyika makumi matatu. Kumi la kwanza linaitwa kumi la rahma. Mwenyezi Mungu anamrahamu anayetaka katika kumi lile, na hasara kubwa ni mtu apitiwa na kumi la rahma asirahamiwe. Kumi la pili linaitwa kumi la maghfira. Mwenyezi Mungu asikujalie mpaka ukasamehewa ikamalizika. Kumi la tatu ndio laitwa itqu minan nar, kuachwa shingo huri na moto, maanake kufunguliwa usiingie motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila siku una watu 600,000 anaacha na moto. Inna lillahi ta'ala 600,000 atiqi minan nar wa dhalika kulla laila. Mwenyezi Mungu na watu 600,000 anaacha na moto kila usiku wa Ramadhani, na ikifika siku ya mwisho wanajumlishwa tena 6 mara 30 na 6 mara 30, maanake 6 mara 60 kila mwaka wanaachwa huri hao bila sababu, na wale sababu ni wengi zaidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima man adraka ramadhana falam yughfar lahu, amedhalilika, ameramba mchanga mtu ambaye kwamba ameikuta Ramadhani asisamehewe. Maanake 600,000 mara 60 kila mwaka, na wewe umri yako miaka 60, hebu ifanye ni hesabu kubwa sana, mara 6 mara 60 mara 60, usipate hata moja wewe, ni kwa Mungu hakutaki. Na Ramadhani ikiingia mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikaza kitambi chake. Kukaza kitambi maana yake alikijifunga nafsi yake, kafunga moyo wake, akaingia ndani ya ibada moja kwa moja. Na mara nyingi alikikaa itikafu kuanzia mwanzo wa kumi la mwisho mpaka kuingia siku ya Idi. Na mara nyingi alikuwa hali kabisa, alikiendelea somo yake moja kwa moja. Masahaba walikipenda sana kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mwida wakamuiga na wao wakawa hawali. Mtume kama mbona hamuli, basi iyakum alwisal, na akataza kuungisha saumu. Siku ya pili kuonekana masahaba vile vile wameungisha. Akaambia mbona mmekataza? Akaambia innaka tuwasil, tutakuwa na wewe unafanya. Akaambia ayyukum mithli, wewe kama mimi ni nani? Simjui mtu kama mimi. Inni abitu yutimuni rabbi wa yaskini, mimi naweza kupitiwa na siku Mwenyezi Mungu akanilisha chakula kingine na akaninywesha. Nyinyi hamuna daraja hiyo. Na akasema ana lastu mithlakum, mimi si kama nyinyi. Na hii ni ibara wazi waliokuambia Mtume ni kama sisi, mwenyewe katika Sahih Bukhari na Muslim anasema mimi si kama nyinyi. Wa ayyukum mithli, wewe kama mimi ni nani? Ana lastu kahayatikum, mimi sikufanana na nyinyi kabisa. Kisha mwezi ukaandama, Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, bahati yenu mwezi umeandama, na kitaka niwatie adabu zaidi, niendelee zaidi, niangalie kisha mtakoma wapi. Na masahaba alifanya ni mahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumi la mwisho ni kumi ambalo kwamba la ghanima. Matatizo ni yetu sisi. Tukianza Ramadhani twaanza kwa bidii kubwa sana. Kila Ramadhani ikipevuka na msikiti hupungua, mpaka wewe huna haja kuangalia kalenda, wewe kaangalia msikiti. Ukiona umejazana jua Ramadhani iko mwanzo. Ukiona msikiti umepaya umemalizika watu, basi jua Ramadhani ni kwaheri yaanza. Yataka kinyume, mwanzo uende pole pole, uongeze spidi, kila mwisho uwe na spidi zaidi. Kuna kitu kinatarajiwa katika kumi la mwisho kinaitwa Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadri, nani alikujuza Lailatul Qadri kitu gani?